المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ama baad, mlango wetu wasema kitabu nikahi wama yattasilu bihi min al-ahkami wal-qadaya. Kama ambavyo tumekuwa tukitakarari kusema neno kitab lina maana ya adhamu waljamu. Kwa hiyo tunaposema kitabu nikahi kwa maana ya habari ya mubtada tuliyemuondosha mubtada wake tunamkadiria hadha. Kwa maana huu ni mkusanyiko wa masomo yanayohusiana na ndoa. Kitabu nikah, ai hadha kitabu nikah, kuanza hapa kwenda mbele. Huu ni mkusanyiko wa masomo yanayohusiana na ndoa. Kuna vitu vingi sana ndani huko vya kwenda kuvisoma vinahusu ndoa. Wama yattasilu bih, na vile vyote ambavyo vinaungana na jambo la ndoa. Min al-ahkami bayan, kwa zile hukumu zake hiyo inayoitwa ndoa. Wal qadaya, ay wa qadayahu, alil awidha, na yale matukio yake. Huu ni mkusanyiko wa masomo yanayohusiana na ndoa. Nyie ndo walimu mnakwenda kusimamia ndoa za watu, mnachukua 20, 30, 50, laki na kuendelea. Ndoa za watu zafungika. Wama yattasilu bih, pia ndani yake tutasoma vitu vyote ambavyo vyaungana na jambo hilo la ndoa. Min al-ahkam, ay min ahkamihi wal qadaya wa qadayahu, alil awidha, hiyo ameondoshwa mudhafu ilayhi kaka al, na yale yote yanayofungamana na ndoa kwa zile hukumu zake na matukio yake. Takiwa ufuatilie vizuri hizi musalsalat season za somo hili. Ukienda kuvuruga ndoa za watu, wama alaina illa albalaghul mubin, sisi tulishaelekeza wakati huo, hilo lako na njia zako. Kwa nini tusomeshe? Kuna watu wanadhani ndoa ni ubani. Kuna watu wanaamini ndoa ni kushikana mikono na kadhalika.
Tumeamua tusomeshe hilo ndani ya Ramadhani hii ili watu wajue ndoa zao. Annikahu fi lugha, ili neno kwanza lenye annikahu, annikahu ndani ya lugha neno hili ni kama kitabu, maana moja, adhammu wal jamu, ndiyo nikah ambaye ni masdar. Adhammu wal jamu, kuambatanisha na kukusanya, kuambatanisha na kukusanya, wakaita Wanyagato kukushanya, ita uitavyo, sio hawa Wanyagato wa mjini, Wanyagato wenyewe OG kule, Wanyagato wanakula chipsi. Katika lugha tu yuqalu, husemwa katika matumizi ya lugha ya Kiarabu, nakahatil ashjaru, nakahatil ashjaru, imeambatana, imebandana miti, imeambatana, imebandana miti, ndio adhamm. Mti una mti ukafungana. Wakati huo unakwenda kwa wale ambao wanakwenda vijijini, unaona mti imefanya hivi, ile ni nikah kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, ule mbandano. Tuliza kichwa sawa sawa, uione ndoa kwa neno hili la Kiarabu. Mti na mti inatumika tunapokwenda mwituni, tukaona mti huu umebandana na mwingine. Hiyo katika lugha ya Kiarabu ni nini hiyo? Nikah. Ndio utaona alismu ala musamma. Tutatumia hivyo, idhaltaffat ba'daha ala ba'dhi, ikitokea miti ile imezongana, imefungana hii na mingine, iltafat. Unaona kule, ndio maana ile kabechi katika lugha ya Kiarabu ikaitwa malfuf, ile lafu ikaitwa malfuf kwa sababu hii imebandana na hii na hii, ndio ikaitwa vile kabechi. Idha iltafat ba'daha ala ba'd, kitokea miti ile imebandana yenyewe kwa yenyewe, nakaha nakaha. Lakini wa fi shar'i, unaanza hapo, na ndani ya sharia wenyewe wanasema laisat shari'atu kalada, sheria haifanani na mazoea, na ndiyo maana kuna utaratibu wa kutoa hoja na kuvunja hoja kisha kujibu hoja. Zikitoka taratibu za sheria, wewe ukiwa unalalamika utakuwa unapiga makelele. Sasa mzio katoa vitu vya sheria, unatakiwa kwanza vunja hoja zile za sheria. Ukishavunja lete hoja sahihi, kwa maana unapovunja unasema hizo sio sawa, sio unapiga kelele tu. Tumeeleza hilo neno nikah katika lugha, lakini katika sharia nini maana ya nikah? Ibaratun anil aqdi almashhuri, ibaratun ni msamiati. Neno nikah ni msamiati anil aqdi. Msamiati huo unahusiana na kataba, makubaliano, muamala. Anil aqdi, msamiati unaohusiana na mkataba, unaohusiana na muamala, unaohusiana na fungo almashuhuri, fungo lililo mashuhuri. Na hapa mashuhuri Inatumika katika maana nne. Ndugu wasomaji, kuna mashuhuri inayotumika katika lugha ya Kiarabu na kuna mashuhuri inayotumika kunako sharia. Neno mashuhuri linakuwa na maana gani? Na kuna mashuhuri inayotumika katika hadithi. Wataalamu wa hadithi wakisema hadha alhadithu almashuhur, maana yake nini? Sichanganye vitu. Lakini hapa hatukusudii mashuhuri kilugha, hatukusudii mashuhuri kisharia, hatukusudii mashuhuri kimustalahul hadithi wala kisharia. Hapa inayokusudiwa mashuhuri ya kilugha almaruf, ni msamiati unaohusiana na mkataba, fungo lililo maarufu kwa watu, kila mmoja anajua mkataba ule waitwa nini? Ndoa almashuhuri. Lakini sharti lizingatiwe, almushtamili ala alarkani washuruti. Mkataba wenyewe huwa unaambatana na nguzo zake na sharti zake. Hatuamui tu Sheikh Rajab kwamba tayari nishakuozesha. Almushtamili ala alarkani washuruti. Ndoa, mkataba huu unaambatana na nguzo na nini na masharti. Jua tutaenda kuyasoma mbele, kuna nguzo za ndoa na kuna masharti ya. Asije mtu akadhania ndoa ni vigelegele, ikishapita lililililili, ama akadhania mtu ni sheba. Oh, sheba ndiyo ndoa. Mkataba huu una nguzo zake na masharti yake. Sasa we mwenyewe utakagua, ukishasikiliza ndoa yako ilikuwa ndoa au iliyayushwa. Na shida ya sasa, ndoa haziendeshwi na wasomi, ndoa zinaendeshwa na awamu nasi. Anakwambia mtu kama hujaingia chumbani kwenda kumuuliza bi harusi, ndoa hakuna. Fuatilia season hizi uone hilo limo. Shehe na kadi yake ndani kuna yasira tushafi na kadhalika na kadhalika, ubani maka ubani mushtaka. Anataka aingie chumbani akamuone binti amuulize. Tusikilize, jukumu lako, fanya kazi yako. Kuulizwa binti si jukumu lako. Ikizidi hapo, we jukumu lako kumuuliza walii wake, ameridhia? Wali, baba, babu, ami, kaka ndiye mwenye jukumu la kumuuliza nani? Binti kuridhia kwake. Wewe unaambiwa kashavalishwa shela, kashapa kwa nini ile inaitwa piko, kashapodolewa, wali umepaliliwa, unataka kuuliza leo? Siku na saa ishawekwa, unataka kuuliza leo? Unaanza kwenda kuangalia wake za watu. Fuatilia season, utajua jukumu hilo ni la nani. Almushtamili ala al-arkani wa washurut, ni mkataba uliobeba nguzo na masharti. Ili ipate kuitwa ndoa ni lazima nguzo zitimie na masharti nayo. Hatujafika huko, tupo katika dibaji, utangulizi. Wayutlaqu, na hutumiwa neno hili. Neno gani vile? Ha? An-nikah. Hutumiwa neno hili ala al-aqdi wa ala al-waqi lughatan. Ndeza likatumika neno nikah huko huko lughatan, huko huko kunako lugha.
Laweza likawa limetumiwa ikawa maana yake ni lile fungo lenyewe la ndoa, ama inawezekana ikawa ni ule mnong'ono alwati. Nikisema mnong'ono mtakuwa mmeelewa? Mmeelewa? Sio mnaitikia kama fisi. Ule mnong'ono mmeelewa? Au somo gani? Alwat linaweza likatumika neno nikah likawa maana yake ni lile fungo lenyewe linalofungwa pale la ndoa, au inawezekana kile kinachotokea baada ya kufungwa kwa ndoa. Alwati, nong'ono, fanyo. Haya tena bado tu. Qalahu Zajjaju, ameeleza hayo al-Imamu Zajjaj kwamba maana mbili neno nikah laweza likatumika na likabeba maana zote, imma fungo la ndoa, ni imma lile tendo linalokwenda kufanyika baada ya fungo la ndoa, kwa maana linalokusudiwa. Waqala al-Azhari, na ameeleza al-Imamu al-Azhari, aslu nikahi fi kalami al-arabi, asili ya neno hili nikah, nikah, asili ya neno hili katika maneno ya Waarabu nikah, asili yake nini? Alwatu. Al-Imamu al-Azhari anasema hapo ndio hasa nakaha. Rudi kule katika maana ile nakaha, nakahatil ashjar, miti imefanyaje? Sasa ndo anasema Imamu al-Azhari, si unaona miti imefungana? Ile ndo asili yenyewe ya neno nikah. Unaelewa wewe au ndo somo gani? Katika lugha ya Kiarabu anasema inatumika tanakahatil ashjaru, miti imebandana bandana, ala almusharaka, tana alifu musharaka hii. Na ndio anapita al-Imamu al-Azhari kwamba ili neno nikahu hili katika lugha ya Kiarabu asili yake alwatu, kunini. Ukisema nakaha maana yake amenini, mnanielewa? Kule kunini ndio nikaha. Ni sauti masio michina. Waqila litazwiji nikahun, lakini usemwa pia litazwiji, lamu dharfi hiyo, Hiyo lamu dharfi asili yake fi tazwiji, na usemwa pia katika kufungisha ndoa kwamba pale panafanyika nini? Nikahun. Ndio maneno ya al-Imam al-Azhari. Kwa nini? Li'annahu sababu alwati, kwa sababu lile fungo la ndoa ndiyo sababu ya mtu sasa anapata kibali cha kwenda kunini. Li'annahu sababu alwati, sababu lile fungo la ndoa ndiyo sababu mtu anakwenda kunini. Kwa hiyo hata ile ndoa nayo yaweza ikaitwa nikahu, min babi dhikri sababi ala almusabbabi, min babi almajaz. Inakuwa ni majazi mursal. Alaka yake ni nini? Min dhikri sababi ala almusabbab, min babi dhikri sabab ala maza? Ala almusabbab. Ikiwa katika mlango wa kukitaja chanzo kwa lengo la kile kinachosababishwa. Chanzo cha kunini fungwe ndoa. Waqala al-Farisi, na alisema nguli wa lugha al-Imam al-Farisi, ni katika mabingwa wa lugha ya Kiarabu. Sio Farisi huyu Muhammad Abdullah Farisi wa tafsiri ya Qur'an ya Tanzania, sio. Anasema farraqatil arabu, farraqatil arabu, walitofautisha wenye lugha yao Waarabu, bainahuma, Kati ya matendo mawili, fungo la ndoa na kule kunini, sawa sawa, tafriqan latifa, utofauti wa kawaida mwepesi tu, wala uhitaji nguvu. Latifan, kutofautisha kwa kawaida kabisa. Wakasema hivi katika kutofautisha kati ya neno nikah likitumika, kuna mahala moja kwa moja unaelewa kwamba hapa kilichokusudiwa ni nini? Ni fungo la ndoa. Na laweza likatumika hilo neno ukajua hapa kilichokusudiwa ni nini? Kunini. Mnanielewa eh? Yani ile ibara wanasheria wanasema inna dilalata siyaqi ala ma'anan aqwa min dilalati lafdhi ala ma'ana. Inna dilalata siyaqi ala ma'ana aqwa min dilalati lafdhi ala ma'ana. Shida tunayoipata, wasiojua sheria nao wanataka kutoa fatua. Faqad tusawibu almukhti'a wa tukhti'u almusiba. Unaweza ukamsema kapatia aliyekosea, lakini pia inawezekana aliyepatia waachie wenye jambo lao, a'ti alqausa la ilaha. Sasa wenye lugha yao Waarabu wanatofautisha matumizi ya neno nikah kwa mujibu wa ibara. Sikiliza hii, anasema al-Imamu al-Farisi, fa idha qalu, mfano wa Arabu walisema nakaha fulanata, nakaha fulanata, kamtaja kwa jina hapo au binta fulani au ukhtahu, kataja jina hapo, kalitumia neno lile lile nakaha. Hapo kiurahisi tunafasiri kuoa, amemuoa Mwajuma au bintahu, au amemuoa binti wa bwana fulani, au ukhtahu, au dada wa bwana fulani. Ametumia nakaha mbele akataja jina. Inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati lafdhi ala maana, yani siyaqi na kuonesha hivyo, na usilete maana zako illa bilqarina, illa bimaza bilqarina, tutafahamiana tu. Wanasema ikitumika hivyo, kataja kwa jina, kalitumia neno nakaha, inakuwa aradu aqada alaiha. Aradu madha? Aqada alaiha. Alichokikusudia hapo maana yake nini? Amemuoa. Aqada alaiha, amemuoa, kwa sababu katumia jina. Lakini sikiliza tofauti. Wa idha qalu, lakini ikitokea wamesema nakaha mraatahu, tayari alishakuwa wake huyo eh? Tayari alishakuwa nani? Nakaha mraatahu au nakaha zojatahu, alishakuwa wake. Hatuwezi kufasiri kwamba ameoa, sababu tayari ni zaujatahu. Kwa karina itakuwa amefanyaje? Eh? Amemtongoza? Amemnini? Sijizime data. Amemnini, kwa sababu imraa katika lugha ya Kiarabu asili yake ni zoja. Imraa, idh qalat imraatu Imran, awi mwanamke tu wa kawaida ni mke. Kwa aliposema nakaha mraatahu tayari alishakuwa mkewe. Au sema amemuoa mkewe, mtu haoi mkewe. Nasema mtu anaoa mkewe, ameoa kama ni mwanamke tu ndo anakwenda kuwa nani? Mkewe. Kwa hiyo ukishasema kwamba amenakaha mkewe, basi usipate tabu hapo, maana yake kadinyaha.
Ikitumika hilo neno kitaalamu linakuwa lam yuridu illa alwata, itakuwa hakuna walichokusudia isipokuwa ni lile tendo lenyewe. Sasa wakati mwingine Kiswahili tunaharibu, jamani, msiondoke Waislamu, tushuhudie tendo la ndoa fil masjid, tushuhudie tendo la ndoa msikitini. Yaani imamu kajikaza, Waislamu tujitahidi tushuhudie tendo la ndoa. Ya subhana, wena kayahu wa lugha swahilia, tuharibia lugha ya Kiswahili bwana. Tushuhudie fungo la ndoa au tuishuhudie ndoa. Ukiweka neno tendo tu kitu kingine, ndio kile Kiswahili tunasema nauza nguo za kike, la haula wala quwata. Nguo zikishakuwa za kike, kwa sababu kike ni ala, nguo za kiume, kiume ni ala, ni chombo. Sasa hicho chombo kina nguo yake, nguo za wanawake na nguo za wanamume. Ila maimamu msije mkasema jamani, tushuhudie, tusubirini kidogo, tuwe mashahidi katika kheri, tushuhudie tendo la ndoa. La haula wala quwata. Inabidi tukimbie sote, tatusababishia laana atakufanya msikitini. Kwa hiyo kuna ile misamiati inapokuja, kuna haja ya kuwa makini sana. Lakini aliposema huyu tushuhudie tendo la ndoa, amekosea Kiswahili, hakukosea kusudio. Si mnanielewa? Itakuwa amekosea nini? Kiswahili, hajakosea nini? Kwa sababu kanuni maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi, makusudio na maana ya maneno yote inazingatiwa ni vile aliyekusudia mwenyewe, aliyesema alikusudia nini. Sasa wakati mwingine hata mashehe wanapigishwa shoti, yani yule msemaji anataja neno lenye maana zaidi ya moja, alafu anakusudia maana yake, anamsakizia shehe. Ilitokea Zanzibar kisa hicho, watu wamekuja na maana zao, wakamuuliza shekhe, nini hukumu ya kula kunde? Kumbe wana maana nyingine hizo za mitaani. Shekhe yeye akaelewa kunde bi maana kunde, akasema la haula wala quwwata, tamu kweli kweli, hasa ukatia kwa nazi. Vijana wametoka kule, jamani, shekhe karuhusi jamani, kunde kunde. Shekhe alipotoka nje katika wanafunzi wake wakamwambia, shekhe, umepigishwa shoti, sio kunde zile. Zipi zao? Sema haramu. Sema sasa tule shehe msikitini. Makasidu lafdhi. Kwa hiyo yeye kakosea kwenye Kiswahili, lakini lengo lake ni jema. Usije ukamwambia katukana msikitini. Na umekusudia nini shekhe? Hilo tendo la ndoa hapa sasa umekusudia nini? Ah, kuna mtu anataka kuoa, fungo la ndoa. Naeleweka? Waqala al-Jawhari, akasema al-Imamu al-Jawhari, an-nikahu al-wat'u, asili neno nikah ni lile tendo lenyewe la kule ndani, lile ndio nini nikah. Lakini akasema Imamu waqad yakunu illa aqda, waqad yakunu al-aqda, ay waqad yakunu nikahu al-aqda. Na kwa hiyo hapo aqda imma itakuwa mansubu lafdhan wa maana, au itakuwa ni mansubu lafdhan duna maana. Inakubali ikiwa mansubu lafdhan wa maana, waqad yakunu al-aqda waqad yakunu nikahu aqda, inakuwa ni khabari ya yakunu. Lakini ikiwa ni mansubu lafdhan duna maana, itakuwa waqad yakunu nikahu bimaana al-aqdi. Kwa hiyo asili yake hiyo ni majrur.
Sawa? Ilmu tunaambiwa na walimu zetu, kitu cha kwanza ni kutamka herufi, kitu cha pili maweko. Kwa makini sana. Elimu kitu cha kwanza ni nini? Kutamka vizuri. Kala, usije ukasema kala kitu kingine hicho. Daraba, usije ukasema zalaba, kitu kingine hicho. Kwa kitu cha kwanza unatamkaje? Ni jukumu letu sisi walimu wa madrasa, vijana wanakwenda kuchukua elimu tuwaandae kwenye kutamka. Usiripue mtoto wa watu akatamka vibaya, unamwandalia misingi ya kwenda kuchekwa. Kitu cha pili maweko, kujua hapa inatakiwa ikae nini. Usitamke tu. Kwa nini uliweka hiyo? Wakad yakunu al-aqda, unajua inakubali kuwa ni mansubun lafdhan wa maana, na kadi inawezekana ikawa mansubun lafdhan wa majrurun maana. Wakhtalafa alfuqahau, ulimwengu wa leo, wasomaji wa leo, sisi wasomaji viburi, hadana Allahu wa iyyakum, tunafumbia macho jitihada za kielimu. Kunako vitabu tunasoma, wakhtalafa alfuqahau, kuna mahala wanasharia wamevutana, hawa wamesema A na hawa wamesema B. Anatokea msomi anasema hakuna kabisa kitu kama hicho. Ndio yule bwana aliuliza, wewe nani mpaka ufikie kusema hakuna kabisa? Kwani wewe nani katika ulimwengu wa elimu? Wanawadiru la taani la adama, anawadiru la taani la adama, uadimu wa vitu haina maana hakuna kabisa. Na sasa hivi bwana, vijana tumekwisha, hakuna kijana wa kufika kula mpaka kilo 1.5. Adimu wapo shekhe. Kawaida ya Mwenyezi Mungu kizazi amalizi chote. Na ndio maana juzi tu hapa kulikuwa na mtu mrefu hapa, hakuna mfano wake, mbande mpiga debe, kibao anaweka juu ya ice pale. Kizazi kile bado kipo, chuma kimesimama, kibao akaweka juu ya ice, mbagala mbagala mbagala. Ukimuona unaweza ukakimbia, insun am jinnun, kizazi hakiishi. Na unamuona kijana na miaka 9 mnene huyu, kizazi hakiishi. Mnanielewa? Kulikuwa na vijana zamani wakishafunga ndoa wana uwezo wa kusoma kiraa mpaka 5. Nielewe, kama uelewe maneno sio yako. Walikuwa wana uwezo wa kusoma mpaka kiraa 5. Je, wameisha kabisa? Dimu tu. Humu hata humu inawezekana yupo japo mmoja wawili. Kimpa msafu anasoma kiraa 5. Wewe unaishia matayasara tu, unataka kofi lipigwe haraka wahitimishe. Ndio hivyo shekhu, pia wapo vijana kizazi hakiishi. Sasa sisi wasomaji wa leo tusiyechunga misingi na kanuni za kielimu, tunafikia kusema hakuna. Wa fi'lan anaweza mtu akamkasirikia na kumshuti mwingine. Ndio ninasema kila siku kisheria, wewe unaelekana hujui hata elimu mwenyewe, unamkasirikiaje mtu kwenye jambo ambalo mwenyewe Mungu kampa thawabu? Sababu kanuni ya amrun mukhtalafun fihi, aliye A kapata thawabu, aliye B kapata thawabu, kwa sababu wote wamefanya jitihada. Na kanuni ya jitihada, aliyefanya jitihada akapata anapata malipo namna ngapi? Na aliyefanya jitihada akakosa anapata pia malipo, lakini namna ngapi? Kuna aliyekosa hapo? Ni kama funga tu, waliotangulia na waliochelewa, kulluhum qad asabu, wote wako sahihi. Wewe muuza alkasusi unaenda kuambia dunia imekwisha, shekhe, unawasema wengine watu wanakula mchana wa Ramadhani kwa sababu umetangulia, na mwingine anasema watu wanafunga kabla ya Ramadhani haijafika. Mtume anasema la taqaddamu Ramadhana bisaumi yaumin. Hadithi hiyo hapa sipake. La yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Nafahamika? Sasa sisi nasikiliza, wakhtalafa alfuqahau, Walikhtilafiana wanawachuoni wa sharia fi annahu haqiqatan, kuhusiana fi ya taasisi hiyo, sio katika, sio dhafu hiyo, hiyo fi ya taasisi, fi kuhusiana ya kwamba annahu, hakika neno hilo nikahu, haqiqatan, katika uhalisia wake, fi madha, wametofautiana ni katika nini uhalisia hasa neno nikah, fi madha, lahusiana na nini? Likisemwa neno nikahu huwa kihalisia lahusiana na nini? Ala aujuhin, kwenye zile sura njia, hakaha alqadhi Husainu, alizozieleza Qadhi Husainu, kataja nyingi. Kwa mfano ahaduha, ahadaha, ahadiha. Hiyo lamu ni muthallatha, lamu kalima dali ni muthallatha, inakubali rafu, inakubali nasbu, inakubali jari. Kazi kwako, soma nahau. Annahu aula awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu la yufhama. Ala aujuhin ahadiha, ukipita hivyo inakuwa hii sasa ni badali. Tukisoma ahaduha maana yake wahea, inakuwa sasa ni habari ya mubtada, na tukisoma ahadaha aani au ahusu inakuwa maf'ulun bi fi'lin mudmarin. Annahu haqiqatun au haqiqatan fil wat'i, haqiqatun au haqiqatan fil wat'i. Neno nikaha katika uasilia wake linatumika kwa maana ya tendo, lile jambo lile kule kunini kule, ndiyo nikahu, maana ya kwanza. Hiyo ni katika hakika, Maana yake ya hakika. Nasoma katika usulul fiqh na katika balagha, maneno yana hakika na nini na majazi, maneno ya Kiarabu lakini ambayo wasiokubali majazi wanaita nini? Ishtirak. Kuna watu wanasema la majaza fil Qur'an. Sasa kama sio majazi tutaita ishtirak. Ndio hiyo hiyo tu, Suleimani kumuita Sele. Haqiqatun fil wati, annahu haqiqatun, kwamba neno nikah katika maana yake ya asili itakuwa ni maana ya kule kunini kwenyewe. Majazun fil aqdi, na katika maana ya majazi sio yake, itakuwa inakusudia neno nikah ni kufanyaje? Ni lile fungo. Kwa hiyo inakubali maana zote. Hiyo ni sura ya kwanza. Wathani, sura ya pili, annahu haqiqatun fil aqdi, kageuza neno nikah katika maana ya asili ni fungo la ndoa. Majazun fil wat'i, ndio hivyo sio? Al-Imam al-Hisni rahmatullahi alayhi anasema wa hadha huwa sahih. Imam al-Hisni mwandishi wa kitabu cha Kifayatul Akhyari fi hali, sio kasema fi hili, hilo kitu kingine, fi hali ghayatil ikhtisar. Imam al-Hisni anasema wa hadha huwa sahihu, tena kati ya mkazo dhamiru al-fasli baina al-mubtada wal khabar, na hii hasa ndiyo maana yake hasa. Wasahahahu al-Qadhi Abu Tayyib, sio yule wa kwanza Qadhi nani, Qadhi Hussein, na amesema hiyo ndiyo sahihi Imamu Qadhi Abu Tayyib. Wa atnaba fil istidlali lahu, Qadhi Abu Tayyib atnaba, alikunjua maelezo, alieleza kuna kitu katika balagha mnaita itnabu, Atnaba yutnibu itnaban Fahuwa mutnibun wa dhaka mutnabu. Wa atnaba fil istidlali lahu, na akakunjua zaidi akarefusha maelezo katika kutolea ushahidi maana hiyo. Wabihi qata'a almutawalli, na kwa maana hiyo ndiyo aliyopita nayo alimamu Mutawalli wa ghairuhu, sio Mutawalli Sharawi we, wa ghairuhu, na maimamu wengine. Wabihi, na nikaha kuwa maana yake ni ndoa. Kwa maana hiyo jaa alquranu wassunnatu, ndio maana ambayo Qur'ani na hadithi imekuja na maana hiyo. Qala Allahu ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa, fankihu nakaha yankihu. Allah nena katika surati Nisa aya ya 3, basi oeni. Hapo sio zungumza tafsiri tena, tukipita kitafsiri tafsiri ma, tukitaka kuifasiri ala al-asli ma, basi tafsiri yake kuna ijazu bil harf, kwa sababu asili katika lugha ya Kiarabu ma hutumika kwa kitu kisichokuwa na akili. Kwa tukisema fankihu ma, maana yake fankihu bima, kama tunataka kuifasiri ma katika maana yake ya asili. Na wanasema al-aslu fil kalami al-haqiqa, katika maneno ya Kiarabu kiasili ndani ya sharia kila neno lifasiriwe katika maana yake halisi. Sasa tukitaka kuifasiri ma katika maana halisi ni lazima tuseme hapo kuna ijazu bil harfi. Fankihu ma ay fankihu bima twaba lakum, alafu ndio bayani twaba fi'lun lilmuzakkar ambayo inarudi kwenye ma. Kwa hiyo fankihu bima twaba lakum. Ala, na msitoe macho tu ndio kusoma. Oweni kwa mujibu wa kile ambacho tunaifanya kuwa mama usula bima, oweni kwa kile ambacho twaba lakum kimewavutia ninyi, minan nisa bayani. Kwa hiyo unaoa, kuna kitu umevutiwa na mwanamke huyo, ndio maana sheria ikaruhusu kumkagua mwanamke. Kuna mwingine anapenda matege, tembea kidogo, akiona tege, ndio ugonjwa wangu. Kuna mwingine anapenda mwanya, fankihu bima, kwa mujibu wa kile ambacho hicho kitu hicho twabalakum kimewavutia ninyi, kimetuvutia kutoka kwa nani? Minan nisai. Hiyo ni kwa maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, fankihu ma twaba lakum, ma ni ismu walakinahu shabihun bil harfi. Ma ni nini? Ni ismu katika lugha ya Kiarabu, lakini shabihun bil harfi. Ikiwa ni shabihun bil harfi, shabihu inachukua hukumu ya yule anayeshabihishwa naye. Na kanuni katika grama, alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu. Kwa hiyo ma inamwakilisha man, maana ya pili. Kwa fankihu man twaba lakum. Sasa kwa nini imekuja twaba? Biitibari lafdhi la biitibari maana. Kwa tutafasiri kwa maana hiyo ma imekuja kumwakilisha man. Oweni yule ambaye kakuvutieni. Hii mnanielewa? Kwa hiyo ma hapo huyo ni mwanamke, au sio? Wewe soma vizuri tu. Usiposoma vizuri, bora ujue kidogo, bora ujue kidogo, lakini kile kidogo chako ulikifahamu vizuri, kulikoni kulazimisha ujue vingi alafu vikakuchanganya. Allah akikuruzuku kitu kidogo ukakifahamu vizuri, mshukuru Mungu. Hiyo hiyo mistari mitatu yako tamba nayo. Mnanielewa vizuri eh? Ndio maana huwa ninasema kusoma si jambo la maana, jambo la maana kuelewa ulichosoma. Na kama hujui utakuwa kazi yako kulalamika, tunakutukana wenzio kila siku. Wenzio wanakaa darasani wanapiga makelele ya nini? Uonewi.
Sheikh Dimoso huko kaza, Waluguru wanakusubiri huko. Sasa Allah asema oeni kwa mujibu wa kile kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake. Mungu amelitumia neno nakaha kwa maana ya kuoa hapa. Ndio maana Qadhi Abu Tayyib akasema neno nakaha kiasili yake ni ile ndoa yenyewe, kuoa. Lakini tutatumia neno nakaha kwa maana ya jimai, kutano la mume na mke. Tukitumia neno hilo itakuwa nini hiyo? Majazi. Wa ghairuha min alayat, na zipo nyingine nyingi katika aya zimetumika neno nakaha. Waqala alayhi salatu wassalam, inkihu alwaluda. Mtume katumia neno nakaha, katumia fi'il amri, inkihu oeni wanawake wenye kizazi. Inkihu alwaluda, oeni wanawake wenye nini? Kizazi. Sasa we Sheikh Mtulia ukisema mimi nina watoto kadhaa, alhamdulillah, mimi nataka mwanamke wa kustarehe naye tu. Ushapata watoto, hujazuiliwa, lakini kiasili lazima tupate nini? Watoto. Mtume akajifaharishe nao, inkihul waluda, oeni wanawake wenye nini? Neno nakaha, yankihu, enkaha, inkihu ala aljam. Wa ghairuhu min alhadith, na kuna hadithi nyingine kibao. Sawa. Wa qawluhu, kule katika anwani ya somo aliposema wama yattasilu bihi min alahkami, kwenye mlango tutasoma na vile vyote ma wa ma katika usuli ni sigha min sighil umumi, na vile vyote ambavyo kwamba yattasilu bihi, vinavyoungana na hiyo ndoa, min alahkami, katika zile hukumu zake, pia tutazisoma. Kwa kutosoma hivi ukavijua, matokeo yake mnaenda mahala mnagombania ubani. Hao wanataka ubani weka, wanataka ubani siweke. Shekhe, kama dini waijua na nini? Athalith wathalithu annahu haqiqatun fihima bilishtirak. Sawa sawa, eh? Na kuna njia ya tatu aliyoieleza Qadhi Hussein, annahu hakika neno nikah haqiqatun, katika uhalisia wake, fihima, inaingia katika maeneo yote. Hakika inaweza ikawa nikah kwa maana ya fungo la ndoa, na inaweza ikawa nikah kwa maana ya nini? Tendo. Bilishtirak, kwa maana ile mnaita nini? Muradifa. Wa kaulu ndio pale wama, na vile vyote ambavyo kwamba yatasilu bihi, vinavyoungana na ndoa, minal ahkam. Sawa sawa, miongoni mwa hukumu za hiyo ndoa. Ndio tukatoa mfano watu wanagombania ubani. Hapa ni kutumia elimu tu. Kwani ubani, nimemsikia siku moja shekhe mmoja katika mitandao. Shekhe, hii mitandao ina mtihani sana, watu hawaogopi. Wanawaambia watu kwamba kuna mashehe wanasema ubani katika ndoa unaanza kufika mbinguni kabla ya fungo la ndoa, kwa una baraka. Maneno haya akasema nani? Sio maana ya ubani. Maana ya ubani udi ni kwamba wanapokusanyika watu wengi, kila mmoja na jasho lake, inaweka ile kupunguza na jasho la mwili. Kuna viibitwi eh? Kuna viibitwi humo, kila mmoja shekhe na jasho lake na joto hili. Sasa wengine tunastirika, tunapakapaka zile, kuna mafuta fulani vya kupunguza. Wewe Bashir, unaelewa? Upo Dar es Salaam hapa, upo Morogoro, nunua nunua na wewe. Perfume watu wanatumia, wengine mashallah nguo zao wake zao wanafukiza na udi.
Nafuu, lakini vinginevyo hali. Kwa hiyo ule udi ama ubani maana yake ni nini? Kukata kitakachojitokeza katika harufu, sio maana yake eti ile ndio sunna katika ndoa bila ya ubani au wajibu ama hapana. Na watu wanawasukumizia ili mashehe wa kisufi ndio wanasema hivyo. Wewe umemsikia shehe, umemsikia mtu? Nimesikia katika hizi YouTube zenu akina Abed. Tena kakaza sauti, hakuna mambo kama haya. Akamuuliza mtu, wewe unasemaje? Yaani unamuuliza mtu ambaye sio shabiki wa ubani, alafu akupe maana ya ubani, unakusudia nini? Si unataka makusudi aongope? Yaani unakutana na muuni ambaye hajawahi kuvaa kanzu, unamuuliza nipe ubora wa kuvaa kanzu. Shida yako nini hapo? Aongope au awatukane wavaa kanzu? Moja ya mawili. Ima aongope au afanye nini? Awatukane, kwa sababu yeye kanzu si jambo lake. Na watumia ubani kwenye ndoa ndio sisi mmoja wapo mie Muharram. Na hatujasomeshwa na mashehe zetu, maana yake ule ubani ndio unakoleza ndoa, unakimbilia mbinguni. Jamani, jamani nyie. Tumesema wapi ya jamani haya? Ndio hayo waqallabu lakal umura. Wanakugeuzia nini? Majambo. Nyie mmesema kingine, wanahukumu kingine. Kama ile kwenye mambo ya kutia maji kwenye kaburi. Wanasema mashehe, yale maji ukitia juu ya kaburi yanapenya, yanakwenda kutumbukia kwenye sikio, anaamka marehemu. Yanapenyaje na ubao ule? Lakini ndio kuna watu wanasema, maji yenyewe kwa pamoja yapenye, yapenye, yapenye mpaka kwenye ubao. Jamani, hivi ndio tunaposema yale maji maana yake hiyo. Allahu samad. Mungu atuongoze jamani. Ilmu ni amana. Usichokijua unatakiwa useme sikijui, ngoja tuwaulize wahusika. Sasa neno ahkam jamu hukmin, hii ni plural na singular yake ni hukmun. Nini maana yake? Wal hukmu khitabullah ta'ala. Tunaposema neno hukumu, ukisikia hii hukumu kunako sharia, nini maana? Khitabullah ni maelekezo ya Allah. Sasa ingekuwa kwenye usuli tungekaa kidogo, kwa sababu katika usuli hukumu ziko mbili. Kuna hukmu al-fi'li na kuna hukmu shar'i. Na kwenye hukmu al-fi'li imegawanyika sehemu mbili. Kuna hukmu taklifi na hukmu al-wad'i. Hii ni hukmu al-fi'li. Jambo hili kufanya ni lazima, jambo hili kufanya ni sunna, jambo hili kufanya ni haramu. Hiyo ni hukmu al-fi'li, hukumu ya jambo, nayo ni shar'i. Lakini kuna hukumu shar'i. Kwa mfano, na muda wangu ndio ushaisha tena, taweka kiporo. Imamu Dirisa upo fulani, ngoja nitafute mfano mwepesi. Wako wanaosema kukunuti kwenye sala ya subhi ni bid'a. Anatumia neno gani? Tukianza kwenye hukmu al-fi'li kuna khilafu kwa wanawachuoni. Wapo wanaosema ni sunna, nayo ni sunna muakada, na wapo wanaosema sunna lakini ala sabab, na wapo wanaosema ghairu mashru'i. Kuna kauli kama tatu kwenye kunuti katika sala ya sasa. Tuache hao wanaosema kukunuti ni bid'a. Ukishasema bid'a bado hujataja hukumu. Atakaye kunuti itakuwa kafanya nini? Kafanya jambo la wajibu, kafanya sunna, kafanya haramu. Sawa, bid'a hukumu yake nini? Sasa sema Waislamu wasikie.
Haramu na ukikunuti unapata dhambi, sema hivyo. Kwa sababu katika sheria hatuna hukumu inayoitwa nini jina lake? Msichanganye. Kwenye sheria hakuna hukumu inayoitwa bida. Jina hilo katika hukumu halipo. Sawa, bida, haya twende. Hukumu yake nini? Mimi ndio shakunuti sasa. Inakuwa nimefanya haramu. Hiyo bida ndiyo bida. Hukumu yake nini? Hivi nyinyi mnanielewa? Eh bwana wewe, umefanya kitendo fulani, hicho kitendo hakifai, umekosea. Sawa, hakifai, kakosea. Hukumu yake nini? Si mnanielewa? Hukumu yake, lete hukumu, kwa sababu ukisema haramu, alharamu ma haramahu Allahu wa rasuluhu, katika sheria. Nyinyi mnanielewa? Haramu ni ile ambayo Mungu ndio kafanyaje ama Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama Mungu kaharamisha ama Mtume, maana yake unatakiwa ulete aya iliyotaja jambo hilo ama hadithi iliyotaja. Lakini ukileta maneno na akili yako bado. Jamani, nyinyi mnanielewa? Na ndiyo maana katika sharia kuna kanuni mbili. Moja ni kanuni ya matendo na moja ni kanuni ya maneno. Takiwa uwe makini kwenye sheria. Vitendo, kanuni inasema al-umuru bimaqasidiha. Hii ni kwenye kitendo. Kila kitendo, mambo yote yanahukumiwa ama yanaambatana na makusudio. Inawezekana anifan, tumetoka kuswalia dhuhuri hapa, si ndio? Inawezekana kuna mtu ya mpango wa swala hana, isipokuwa kataa kuja kusikiliza darasa. Yeye sio lengo lake kuswali, lakini naye akaingia kwenye swala, anapata thawabu huyo? Na kuulizeni, atapata thawabu? Yeye lengo lake darasa sio swala, kwa hiyo kaswali noma tu. Nikikaa pembeni wenzangu wanaswali watanichukuliaje? Ngoja na mimi niingie, vyovyote atakavyoweka fresh. Kwa kila linalotendwa kinachozingatiwa nini? Makusudio. Na kwenye maneno, maqasidul lafdhi ala niyati lafidhi. Nyinyi mnanielewa? Na ndio maana liko neno linaweza likawatusi mtu akatamka na isihesabiwe kama ni matusi. Sheria, lakini sio akili zenu. Sasa kuniradi huko. Laweza kuwa neno tusi, lakini mtu akasema likawa sio tusi. Nashindwa kusema kwa Kiswahili. Mfano neno farju. Farji maana yake usiri. Nikisema usiri si mshaujua? Huu ujue ndio farji. Sawa? Ili neno ukilitoa kwenye Kiarabu ukiliweka kwenye Kiswahili kila mmoja atashtuka. Tukitaja hapa msikitini na maiki. Nyinyi mnanielewa? Kama bud'a, neno bud'a, la haula wala quwwata, ni chombo. Umeona kama limepoa kidogo, tumetamka kwa Kiarabu kama sio tusi vile. Nenda kachange. Tamka Kiswahili. Lakini wewe ulipotamka ulikusudia nini? Tunamwambia mwanamke, tunamfundisha tahara baada ya kutoka katika msimu wake. Wataghsilu farjaha. Ukitoka nje kakai peke yako, jifungie. Fasiri neno hilo kwa Kiswahili lote. Na hilo hilo lichukue. Wa kharaja min farji ummiha, akatoka kwenye farji ya mamake. Nenda nyumbani, kaa peke yako. Lilete kwa Kiswahili hilo neno. Nyinyi mnanielewa? Utaona kama tusi, lakini hapa ni somo. Aliwi tusi kwa sababu maqasidul lafdhi. Twende bana, muda wangu ushaisha na robo hii. Tufike kwenye kituo. Kwa hiyo ni hukumu, khitabullah, ni maelekezo ya Allah almutaalliqu bi af'ali almukallafina, maelekezo yanayohusiana na matendo ya wabebeshwa majukumu. Mukallaf ni mtu mwenye kubebeshwa majukumu ya sharia.
Kuna mukallafu wa ghairu mukallaf. Sio kila Muislamu ni mukallaf. Aweza kuwa mtu tena Muislamu lakini asiwe mukallaf, asiwe mwenye kubebeshwa majukumu ya kisheria. Na neno mukallaf tumefundishwa mpaka kwenye vitabu vya msingi akina mabadi fiqhia. Mukallaf ni mtu gani? Albalighu alaqil, ni mtu ambaye amebaleghe na yuko timamu. Akiwa kabaleghe, akili haiko barabara, si ndio? Huyu hawezi kuitwa nani? Mukallaf. Akiwa ana akili nzuri hajabaleghe, huyu sio nani? Kwa hiyo nini hukumu katika sharia? Ni khitabullah. Ukisikia hukumu ni maelekezo ya Allah almutaalliqu, maelekezo yanayofungamana, yanayohusiana biaf'ali almukallafina, na mafanyo na matendo ya nani? Wabebeshwa majukumu. Sheria imekutaka hili lazima ufanye, ili kufanya ni sunna, ili kufanya ni karaha, ili kufanya ni haramu, si ndio hivi? Na hili kufanya ni mubah, tutaeleza huko mbele. Anasema sawa, ni sawa tu, itabaki kuitwa hukumu. Kana talaba fi'lin, kana talaba fi'lin. Maelekezo haya yalikuwa yanatutaka kufanya, kalwajibi wal mandub, kama vile wajibu na sunna. Wajibu na sunna tunatakiwa nini? Tufanye. Hili ni wajibu, manake tunalazimishwa tufanye. Hili ni sunna, tunatakiwa nini? Tufanye. Au talaba kaffin, au tulitakiwa tuache, kalharamu wal makruh, kalharami wal makruhi, kalharami wal makruhi, mfano haramu na makruh. Haya tumetakiwa nini? Tuache. Au kana fihi takhyiru, au palikuwa na kuhiarishwa ndani yake, kal ibaha, kama vile ibaha. Ibaha maanake tunakhiarishwa, ukitaka fanya, yani kama wewe kuvaa miwani hali ya kuwa huna matatizo ya macho, si ndio? Simu yako ina saa, lakini ukaamua kuvaa tena na nini? Na saa. Maanake kama ilikuwa shida kujua muda, utaujua kupitia simu, ukavaa na nini? Na saa. Ni mubaha, ukitaka vaa, utaki. Isipokuwa hii mubaha ya kuvaa saa unaweza ukaipatia thawabu nayo, endapo utavaa kwamba ukaongeza na sunna. Mimi navaa mkono wa kulia, nafatisha Mtume mazuri yote alikuwa anayapenda kufanya upande gani? Wa kulia. Sio tena unavaa saa mkono wa kushoto, sio haramu, lakini usije ukamtukana mtu, mwangalie Muislamu mzima anavaa saa mkono wa kushoto, dunia imekwisha. Shekhe, mubaha. Jamani, naeleweka kidogo? Wa qawluhu wal qadaya, na aliposema neno kwenye anwani wal qadaya, al qadaya jam'u qadiyatin, ni jamu ya neno qadhiya. Wal qadhiya qaulun, ukisikia qadhiya tukio. Na wakati mwingine neno qadhiya linatumika kwa maana ya kesi. Tunapokwenda katika mambo ya mahakamani, qadhiya ni nini hiyo? Kesi. Kwa hiyo alqadhiya ni tukio. Kuna zile tunaita mustalahatul fununi. Muda ushakwenda, dakika zimezidi, sisi tumemalizia na robo dakika 10. Tunafurusha hapo, hatutaki kueleza zaidi. Walqadhiya, tunaposema qadhiya, qaulun ni neno, yuqalu liqailihi, huambiwa aliyesema neno hilo, biannahu sadiqun fihi au kadhibu, tukio. Kwa hiyo kuna mtu analieleza tukio, si ndio hivyo eh? Alieleza tukio, ima tunamwambia akasema kweli ama itakuwa kaongopa, kwa sababu si tukio limetokea, anafanyaje? Yani kana kwamba tunakusudia alkhabaru. Kadhia ndo asili yake, hilo ni tukio. Kwa inawezekana mtu akalieleza hilo tukio ikawa ni kweli Na inawezekana ikawa si kweli. Lakini tunapokwenda katika masala ya mahakama, tunaposema neno kadhia tunakusudia kesi. Wanasheria wanaposema katika upande wa fiqh qadaya muasira au muasara, inatumika hiyo muasira, maana yake ni matukio ya sasa. Ni qadaya muasara, ndiyo qadaya taria katika sharia. Hayakuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa salaf. Matukio yenye kuibuka ni hivi sasa. Wallahu aalam. Kwa muda wetu tumeongeza dakika, mtaniwia radhi. Haya, karibuni matatu kama yapo, kama hamna tufanye dua. Naam Imam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shukrani kwa darsa. Lakini la pili, Sheikh, katika tuliosoma hapa hadithi ya Mtume kwamba ametuhimiza tuoe wanawake ambao wenye uzazi. Sasa mimi nitamjuaje huyu kwamba huyu anaweza kunipatia watoto?
Swali la mwenzetu anasema hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuelekeza tuoe wanawake wenye sifa ya kizazi. Mimi namjuaje mwanamke huyu na naenda kumchumbia na kizazi? Si ndio swali mama? Vizuri. Wanasema walikulli far'in aslun. Walikulli far'in aslun. Kila tawi lina shina lake. Kila tawi lina nini? Ulama walichoeleza hapo, mwanamke kutokea kinyume hilo inakuwa nje ya uwezo wako. Mwanamke kumjua ana kizazi hana kizazi ni kuangalia kwenye asili yao. Huyu ana kwao. Na hata tunapozungumza kumwangalia mwanamke kitabia ni kuangalia kwenye shina lake. Hawa kwao, hata ile maharul mithli nayo ni kuangalia kule kwao, sababu maharul mithli ina sura kama tatu: usaria, mahalia, daulia. Huko tusiende. Kwa hiyo kuangalia, unaangalia hawa kwenye asili yao, na ndiyo maana hata wafugaji kufika wakati anakwenda mahala anasema apewe au anaenda kununua dume la mbegu. Tunawezaje kugundua hayo kwenye mifugo tushindwa kwenye watu? Maanake usiliona kwamba hii mbegu nzuri, yani mtu analinunua koo hilo analiweka kwenye banda lake, hilo koo kazi yake yeye kushughulika tu, linatia ujauzito tu hilo koo. Wakitoka makuchi, ukichukua kuku toleo la mwisho shida. Na hivyo hivyo kwenye mbuzi, kondoo, ng'ombe. Kwa hiyo hapo imamu ni kurejea kwenye asili yake, ubabani kwake na umamani kwake. Kama unavyosema ile familia mimi nitaiweza ile, kwa sababu huendi kuoa familia, unamuoa huyu binti, lakini umeangalia kwenye shina lake, wakorofi hatari hao. Mwanamke mzuri eh? Aya, umenielewa imam?
Sahihi, lakini nataka kuongezea hapo. Sasa kuna vyombo vya kitaalamu kuwapima wale, je, inaruhusu? Hiyo zamani Mtume alieleza hivyo, kwa sasa dunia yetu tuko nayo sasa.
Kumwangalia mayai anayo amana ma sabakana bihi muslimun, ili hapana, ili tafsiri yake linaweza kusababisha kutoa tangazo, jamani, mwanamke huyu asiolewe. Kwa hiyo hilo litatuletea shida, litaingia katika la dharara wala dhirar. Na swali lingine, si maswali hamna leo, watu wameelewa sana. Au somo gadi. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma.
المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. يا رب هذا الدرس لك فارحمنا به وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا أجدادنا جداتنا وأعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه محمد وآله وسلم. Sababu watu wana mambo yao, tunasisitiza leo tumechelewa siku ya kwanza. Darsa inakwisha saa 8:15. Darsa yetu itakuwa inaisha saa ngapi? Saa 8:15, hata tukipata mistari mitatu kwa time. Na wale ambao kupata kopi kesho wataletewa inshallah. Wale ambao wamekosa wataletewa kesho. Lakini wasomaji, ukijiona we mtazamaji, ningekushauri karatasi mpe mwingine aitumie kuliko ukikaa nayo. Siku ukijaliwa ukipata pesa 25,000, 30,000 utaenda kununua kitabu hiki. Japokuwa ni hadimu kidogo. Si tumetafuta mpaka Mombasa tuagize, tumekosa. Tumevipata Pemba bei yake 30,000. Wakati sisi tumenunua 15,000 sio 18. Walonunua wakati tunavisoma pale nyumbani. Lakini mimi nilinunua 5,000. Nilinunua 5,000.
Kidogo imetukimbia wanetu, sijui kwa nini. Tuwakimbia? Yes, kwenye game umetukimbia.